Basi haya ni kwa ajili ya usafiri wa abiria, na mizigo pekee ambayo inaruhusiwa kwenye usafiri huu ni ile mizigo ya kawaida inayobebeka ambayo haiwezi kuleta usumbufu kwa abiria wengine. Kwa maana ni mizigo ya kawaida, begi la kawaida unalo, na mzigo ambao ni mtu ataubeba mwenyewe, ataumanage mwenyewe kubeba. Kitu pekee ambacho kinaruhusiwa na kama muundo wa mabasi haya ulivyo ni kwamba baiskeli za walemavu, hiyo ndio pekee yake inaweza kaingia mle, kwa sababu kwanza ina sehemu maalum imetengwa pale. Kwenye basi lile kuna vile vitu vya kukunja kwamba in case kama na ndio maana vimewekwa vinakunjwa kwamba kama kuna kuwa na mtu ambaye ni mlemavu anakuwa na baiskeli yake ile, atapanda na baiskeli yake, na ukiona kuna kidude maalum cha kuegemeshea na kufunga mkanda. Lakini ukiondoa hiyo, hakuna chombo kingine chote kinachoruhusiwa kuingia. Na hata pikipiki unaoisema tumefuatilia, sikujua iliingia wapi na kwa sababu gani na mahali gani. Kwa kweli tunadhani picha ile itakuwa ilitengenezwa kwa sababu tumefuatilia kwenye vituo vyetu, kwa sababu ni swala ambalo haliruhusiwi kabisa na hakuna namna kwamba utabeba mzigo wako kama pikipiki au hata baiskeli isiyokuwa ya mlemavu, baiskeli yako ya kawaida unasafirisha mle. Hivyo ni vitu ambavyo haviruhusiwi kabisa.